Na mtazamaji, kuna taarifa za kuaminika na taarifa kwamba huenda kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akaweza kujipata kona mbaya ifikiapo mwaka 2027 endapo atakuwa anawania kiti cha urais. Mbona nasema hivi? Kuna mchezo ambao unachezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na ukweli wa mambo ni kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto na chama chake cha UDA wameanza kuweza kuchimba na kuingia ndani kwenye maeneo yake kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo wameanza kusajili wanachama wapya katika maeneo ya Nyanza na pia katika ngome ya kule maeneo ya Pwani, ambapo inasemekana kwamba UDA wameanza sasa kuweza kupata umaarufu katika maeneo ambayo hawakuweza kupata umaarufu, na ina maana kwamba Rais William Ruto kwa sasa ameanza kujipanga vilivyo na kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2027 basi hakuna yule kiongozi ambaye atakuwa anamtisha, na ina maana kwamba atakuwa anachukua kiti hicho mapema, na ina maana kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa na wakati mgumu, kwani wana Kenya Kwanza wameanza kusajili wanachama wapya kutoka maeneo ya Nyanza, nazungumzia Kisumu, Siaya na kule maeneo ya Homa Bay, na vile vile wakielekea kule maeneo ya Pwani pia Mombasa kule wameanza kukita ama kupiga kambi maeneo yale na kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2027 Ruto atakuwa ananyakua ushindi huo mapema zaidi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo inasemekana kwamba taarifa za ndani zinaeleza kwamba wana Kenya Kwanza wameanza kujiandaa vilivyo na kuhakikisha kwamba ifikiapo 2027 basi Ruto atakuwa ananyakua ushindi na itakuwa ni vigumu sana kwa mpinzani wake kuweza kupata ushindi kwenye uchaguzi ujao mwaka 2027, haswa endapo kama Raila Amolo Odinga ataweza kuwania kiti cha urais.